Naenda kuhubiri. Kichwa cha mahubiri yangu yatakuwa ni Altar Wars, yani vita vya kimadhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa wote ambao waliofika. Jana ilikuwa siku ngumu, lakini kuna wale ambao wamejitolea hata kama walichoka. Ndio maana yule mwimbaji Jane Rose alisema jana, ingekuwa ni siku ya jana Mungu angeshuka jana angepata watu wengi sana, lakini siku ya leo angekuja angepata watu wachache. Na ni kweli alikuwa anaongea ukweli. Na mjue hiyo ni sheria ya Mungu ya kwamba siku ya leo ni siku ya Sabato, tukaweze kuitakasa na tukaweze kuitunza. Maana usipofuata sheria katika Deuteronomy 37 kuanzia mstari wa 10. Kama mtu amepata nisaidie.
Isaya 37 mstari wa 10. Mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya, mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini, akisema, Yerusalemu hautatiwa katika mkono wa mfalme wa Ashuru. Tazama, umesikia habari ya mambo yote ambayo wafalme wa Ashuru wamezitenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa kabisa. Je, utaokoka wewe? Je, Mungu wa mataifa ambao baba zangu waliwaangamiza wamewaokoa? Gozani na Haruni na Harani na Resefu na wana wa Edeni waliokuwa katika Telasari. Yuko wapi mfalme wa Hamathi na mfalme wa Arpadi na mfalme wa mji wa Sefarvaimu, wa Hena na wa Iva? Basi Ezekieli akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha
Hezekia.
Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Hezekia akamwomba Bwana akisema, Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe na wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako Bwana, usikie, funuo macho yako Bwana, uone, uyasikie maneno ya Senakeribu aliyopeleka ili kumtukana Mungu aliye hai.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki kinatufundisha ilikuwa ni mfalme wa Ashuru ambaye alikuwa anapigana vita, na ni kama huyu mfalme alikuwa na nguvu sana. So mfalme Hezekia alikuwa ni mfalme wa Yuda, na siku moja huyu mfalme wa Ashuru akatuma haraka kwamba wataenda kupigana na Yuda. So wakati Hezekia alivyoona hivyo, ukiangalia kuanzia kule juu, atalituma wajumbe wake waende kwa Isaya nabii ili wakaweze kuona Mungu anasema nini. Lakini Isaya akawatia moyo. Ukiangalia katika mstari wa 7 kule nyuma, ati Isaya aliwatia moyo akasema kwamba Mungu yuko na watashinda vita, maana watampiga huyo mfalme wa Ashuru, atapigwa katika nchi yake. Biblia inatufundisha nini siku ya leo?
Nimesema kichwa cha mahubiri yangu ni altar wars, yani vita vya kimadhabahu. Ni madhabahu gani unayopitia? Maybe ni madhabahu gani inayokupinga? Hezekia alivyoona alikuwa ameletewa ile waraka, ati alienda kwa madhabahu akainyosha, ambapo ni mstari wa gani? Mstari wa 14. Ati basi Hezekia akapokea waraka katika mikono ya wale wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana akaukunjua mbele za Bwana. Hezekia akamwambia Bwana akisema, E Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. So wakati Hezekia alipopata hiyo waraka kutoka kwa mfalme Ashuru, ati yeye hakupigana ama hakufuata mfalme wa Ashuru akienda kumuuliza ni nini inaendelea, ama akienda akituma watu akienda kuuliza ni nini inaendelea, lakini alipopata waraka huo, ati alienda kwa madhabahu ya Mungu akanyosha, akaukunjua huo waraka katika madhabahu, na alipoomba Mungu, ati Mungu akamsikia. Alipoomba Mungu, Mungu akamsikia. Asubuhi ya leo, ni waraka gani uliopewa katika maisha yako? Maybe umepewa ripoti mbaya kwamba huwezi pona. Maybe ukiangalia katika maisha yako, hali unayopitia unaona wewe huwezi. Asubuhi ya leo tumesema ya kwamba vita vyetu ni kwa madhabahu. Using'ang'ane huku na huku, usitumie akili zako mwenyewe, usitumie nguvu zako mwenyewe. Enda kwa madhabahu, madhabahu itakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyu mfalme wa Ashuru alikuwa akimtukana Hezekia kwamba hawezi, akajifanya, ukirudi huko nyuma, akajifanya kwamba anamuuliza ati je, miungu ya mataifa ambao, huyo ni mstari wa 12. Wacha tuanzie mstari wa 11. Tazama zote kwa kuziangamiza kabisa, je, utaokoka wewe? Sasa huyo hao ni wajumbe wa mfalme wa Ashuru ambao walikuwa wanamtishia mfalme wa Yuda ambaye ni Hezekia. Ati mfalme wa Ashuru alikuwa ameangamiza nchi nyingi, akaangamiza nchi nyingi. Sasa walikuwa wanamtishia wakimwambia, je, kwani Hezekia ataweza? Lakini Hezekia yeye wakati alipopokea waraka, yeye alienda mbele za Mungu, akaonyesha waraka mbele kwa madhabahu. Alipoonyesha waraka huo kwa madhabahu, Mungu alimpigania. Asubuhi ya leo ni kitu gani kinachokusumbua? Ni madhabahu gani inayokuzuia? Ni roho gani inayokuzuia usisonge mbele? Labda kihuduma, labda kimaisha, maybe baraka zako wamezifungia, wewe hujui, kwa sababu ni wengi wale ambao wamefungiwa. Kama ingekuwa mfalme wa Ashuru angekuwa anasikia maneno ya ama maneno ya wajumbe wa mfalme wa Ashuru, I mean Hezekia angekuwa anasikia hizo vitisho vya huyo mfalme wa Ashuru, angeogopa. Lakini yeye hakuogopa, akaenda mbele za Mungu. Kwa hivyo siku ya leo usiogope, ikiwa ni kitu gani chochote kinachokutisha, wewe achana nacho, usifuate mtu unaenda kumface. Wewe enda mbele za Mungu, madhabahu itakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Na kupinda kwenda kitu ambacho kinachoweza kutupigania katika madhabahu, ukuwe muombezi. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu akupe roho ya uombezi, akupe roho ya kuomba, akupe moto wa kuomba, moto usioweza kuzimwa na chochote, unaweza kufaulu. Unapokuwa na moto ambao wa kuomba, ambacho hata mapepo majini, ambayo hata mizimu ama maroho inayotumwa kuja kukupinga usiku wakati unalala, hata unapokuwa muombezi, hizo maroho zitakuweza na utasonga mbele. Kitu cha pili kinachokusaidia katika kupigana vita vya madhabahu mbalimbali ni sacrifice. Unapotoa sacrifice, ati sacrifice imeshinda vyote. Unapoona hii kitu imekushinda na labda umejaribu kuomba imeshindikana, jaribu kutoa sadaka. Ukitoa sadaka, sadaka inaweza kukutetea. Na pia jambo la tatu ni kutumika. Unaweza hata kuja ukafagia kanisa, unasema Mungu, kwa kufagia kwangu, kwa kununua hata kiti, Mungu wangu uliona, naomba ukaweze kunitetea. Maybe wamekufunga, na watu wengi tumefungwa na madhabahu ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya ukoo haiwezi taka mtu asonge mbele. Huwezi pita ile limit ya madhabahu ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi pita limit ya madhabahu ya kwenu. So wakati hizo maroho za kwenu zinapokuona kwamba unataka kupita ile limit Lazima kukuwe na pingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Na kukikuwa na pingamizi, wewe usipoomba utajipata umeenda katika kutafuta miungu mingine. But ukiendelea kuomba kwa sababu ya hizo pingamizi, na unapoingia ndani kimaombi sana, ndio pingamizi nazo zinakuja zile kubwa kubwa zaidi, zile zenye hata yani za wale ancestors ndio zitakupinga zaidi. So unapoomba zaidi, ndio ukishinda yale zile pingamizi, ndio pia nawe anga yako itafunguka. But unapo hizo pingamizi zinapokuja kidogo, unapoanza kuomba na pingamizi zinaanza kuja kidogo, na wewe unatishika na unarudi nyuma, unaanza kutegemea miungu mingine, ama unaanza kwenda mahali kwenye kustahili, ati tayari nyota yako imefinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposhinda, unapong'ang'ana kwa maombi, unapoomba, Biblia inatuambia kwamba katika Matthew 26 ati ombeni msije mkaingia, kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Ati ukiomba hutaweza kuingia majaribuni. Na venye nimesema ya kwamba madhabahu ya kwenu, huwezi pita madhabahu ya kwenu kama una auombi. Huwezi pita ile limit ya madhabahu ya kwenu kama wewe mwenyewe hauombi, kwa sababu hiyo madhabahu ina nguvu na hiyo madhabahu ilitolewa sacrifice. Labda wengine walichinja mang'ombe, walipanda panda vitu kwa boma. Hizo ndio pingamizi zinazokufanya, zinazokufinyilia uweze songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia kwa damu ya Bwana Yesu Kristo, kupitia kwa maombi, kutoa sacrifice, unajipata umepita hiyo limit ya kifamilia na umesonga mbele. Lakini usipong'ang'ana na maombi, hata utoke hapa uende Amerika, bado zile madhabahu zitakufuata huko. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama mimi nilitoka huko kote mbali, lakini nikijiangalia ama nikikaa, bado hizo maroho za kwetu zinanifuata. Na nimetoka huko mbali, nimepita kaunti karibu 13 na bado maroho zinanifuata. Bwana Yesu asifiwe. So usipokuwa katika maombi, hizo maroho za kwenu ama pingamizi madhabahu ambayo hiyo limit ya madhabahu ya kwenu itakupinga. Ombi langu siku ya leo ni kwamba kupigana kwa madhabahu yako ni kupiga madhabahu hii, hii ndio itakayokusaidia. Useme tu kwa sababu madhabahu hii imenipinga, wacha niende kwa madhabahu hii. Unapoenda kwa madhabahu unasongesha baraka zako mbele, nyuma. Maybe Mungu alikuwa amekupangia ukue mkubwa zaidi, lakini unapoona kwamba kuna umefinyiliwa, ukasema wacha nitumie shortcut. Ati hiyo shortcut itakufanya utapata baraka zenye sio zako. Maybe ungepata baraka kubwa zaidi, lakini kwa sababu wewe mwenyewe ulienda ukaingia katika ukatumikia miungu mengine, ukaenda katika shughuli zingine, utapata baraka zenye sio zako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu mtu anifungulie Exodus 14.
Kutoka 14 kuanzia penyewe. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdol na bahari, kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoe. Nami nitaufanya.
Soma polepole tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 nasema, naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Biblia inatufundisha nini siku ya leo? Ati yaweza kuwa ni pingamizi ambaye wamekukalia ndio usisonge mbele. Vile nilivyosema mwanzo kwamba ni madhabahu ya kwenu inayokuzuia usisonge mbele. So watakuona ukitapatapa huku na huku. So wakati mfalme wa Egypt Waisraeli walivyotoka kama yeye hajajua, ati yeye akaona kwamba wameenda huko wametapatapa, Mungu wao amewaacha wanatapatapa jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha nini? Yaani Wana wa Israeli. Endelea.
Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu wa Farao.
Ati Bwana atafanya migumu mioyo ya zile miungu zinazokuandama. Hata ujaribu kuomba bado kutakuwa kuna pingamizi. Hata ujaribu kung'ang'ana, pingamizi itakuwa inakufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote. Kwa Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema,
Bwana Yesu asifiwe. Ati Biblia inatuambia hapa mstari wa 4, kuanzia mstari wa 4. Ati nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Ati vile nimesema kwamba Mungu atafanya wale waganga, wale wachawi, wale maadui wote wanaokuandama watafanya mioyo yao migumu, watazidi kukufinyilia hata ufanye namna gani. Usipoamuka ukaomba, watakufinyilia, watakufinyilia. Wewe mwenyewe ukiona kwamba umeishiwa nguvu, hivyo ndo utakuwa umepoteza mwelekeo. Na mstari wa 5 inasema kwamba mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa Misri hakuwa amejua ya kwamba Waisraeli wametoka. Walikuwa wametoka usiku. Hawakuwa wamejua kwamba wametoka. So wakati walikuwa wamejua ya kwamba ametoka, ati Mungu akafanya moyo wao kuwa mgumu, akataka wale wawafuatie so that Mungu ajipatie nini utukufu. Aenda waangamize wote na Mungu aweze kupata utukufu. Naombea mtu siku ya leo kwamba yoyote anayekufuatilia asipate kukuona wakati unabarikiwa, asipate kuona nyota yako iking'aa, asipate kuona ukifanikiwa katika maisha. Endelea.
Ni nini jambo hili mlilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri.
Bwana Yesu asifiwe. Naombea mtu siku ya leo Mungu akaweze kumpea roho ya uombezi, akaweze kuomba, akaomba, akapita mpaka mipaka za kwao, mpaka hata wakati unapotoka katika madhabahu ya kimapepo ama unapotoka mahali uliekwa, maybe uliwekwa katika madhabahu ya makaburi, uliwekwa katika madhabahu ya wachawi, waliweka manguo zako, waliweka labda pesa zako huko. Naombea mtu siku ya leo Mungu akaweze kumpea roho ya uombezi, aweze kuomba, aombe mpaka Mungu atoe hizo vitu zake kwake, mpaka achanganye maadui wanapokutafuta siku nyingine wasikupate, vile mfalme wa Misri alivyokuwa anatafuta Wanaisraeli na hakuwapata, maana tayari alipata wameshatoka, wameenda, Mungu ameweza kuwafungua.
Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote za magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, Na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kukutoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukiwa tuwache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani.
Bwana Yesu asifiwe. Ati Wamisri hapa, Waisraeli walipokuwa wanaona Wamisri wanakuja, wakaanza kumlilia Musa wakisema, kwani hakukuwa na makaburi huko Misri kwenye hawangezikwa kama wangekufa? Lakini hiyo ilikuwa tu maybe ni pingamizi ilikuwa inawapinga. Maybe wewe kuna pingamizi inayokuzuia unapotaka kuomba sana ama unapotaka kutoka katika hiyo limit ya kifamilia, ati kuna pingamizi inakurudisha tu nyuma. Unaona kama wana Israeli Mungu amewatoa, lakini bado walikuwa wanasema ya kwamba venye waliona Wamisri wanakuja nyuma, wakawa wameogopa, wakadhani watakuja kuwafikia. So nahubiri siku ya leo nikisema ya kwamba mtu yoyote ukiona kwamba kuna pingamizi nyingi sana, jua kwamba kuna baraka kubwa huko mbele yako. Hiyo pingamizi isikufinyilie. Hiyo pingamizi, jaribu kuomba Mungu akupe Roho wake Mtakatifu, akupe Roho akusaidie kuomba. Maana katika maombi tu peke yake ndipo tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Usipoomba ama hizo maroho zitakuandama, zitakufinyilia, na hakuna siku utafika katika hatima yako, kwa sababu hizo madhabahu za kwenu mmezoea kukuwa maskini, haziwezi taka kukuona ukifanikiwa. So zikikuona ukisonga mbele, lazima zitakupinga, lazima zitakufinyilia. Kwa hivyo ni wewe ung'ang'ane, useme hii hali ilikuwa kwetu, sitaki hii hali iendelee katika maisha yangu. Na hii hali itatokaje? Wewe mwenyewe uingie katika maombi. Biblia inatuambia katika maandiko huko kwamba Yesu alikuwa anaomba usiku na mchana anatenda miujiza. Ni maombi peke yake ndio itakayokusaidia.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Ati Musa akaambia watu wasiogope. Pia mimi nakuambia siku ya leo usiogope. Hata kuwe unaishi katika hali gani, iwe ni madhabahu ya aina gani inayokuandama, iwe ni mizigo ya aina gani, maroho gani inayoachiliwa katika maisha yako inakusumbua wakati umelala, kwa sababu wakati umelala ndio hizo pingamizi zinakuja nyingi. Unaona mapepo ama majini ama wachawi wanapokuwa na ukiomba sana, hizo mapingamizi zinaletwa usiku, unaona venye wanakupinga katika ndoto. So unapoona, endelea kuomba zaidi, amuka omba, amuka omba, kuwa na kiu ya kuomba. Unapokuwa na kiu ya kuomba kwa kweli, unapopita katika majaribu hayo, hata hao wachawi wenyewe hawatakuona. Ndio Biblia imesema kwamba hawa Misri mliowaona hamtawaona tena. Unapoomba, unapopita katika hiyo limit, hawawezi kukufikia tena kwa sababu Mungu ameshakuinua.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Atiambie wana wa Israeli waendelee mbele. Hata mimi nakuambia siku ya leo, endelea mbele. Maombi ndio funguo wa kila kitu. Maombi ndio funguo wa kila kitu. Omba. Usiache mapepo, usiache majini, usiache wachawi wakufinyilie. Wachawi ni nini mbele za Mungu? Wao pia waliumbwa na Mungu. Wao wanatumia tu maroho zenye ambazo zinaweza shindwa, lakini Mungu hawezi shindwa. Mlilie Mungu kila wakati, omba kila wakati, utaweza kushinda majaribu yote.
Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake Na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele za jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo. Ikaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Vile tulivyoanza kusema ya kwamba unapoomba zaidi ukazishinda zile miungu zilizowekwa katika limit ya familia yenu, ati unapotoka ama Mungu atakapokutoa katika hiyo hali, hata hao wachawi hawatajua, wataona tu unabarikiwa, wataona tu nyota inang'aa na hawatakufikia tena, kwa sababu yeye mwenyewe ametuahidia kwamba vile alivyoahidiwa alivyofanyia wana wa Israeli, ati aliondoa, alifanya yaani malaika wa Mungu aliyowatangulia alirudi nyuma pamoja na ile nguzo ya wingu iliyokuwa mbele yao ikarudi nyuma, kumaanisha huyo malaika na hiyo nguzo la wingu lilivyorudi nyuma lilifanya kwamba lilizuia ama liliweka ukuta. Wakati walikuwa wameshatoka kutoka Misri kuelekea Israeli, aliweka ukuta kwamba wale hawatawafikia ukuta, hawatawafikia wana wa Israeli. Kwa hivyo hata wewe siku ya leo unapoomba ati Mungu atafanya ukuta. Mungu atafanya ukuta katika maisha yako. Anapofanya ukuta katika maisha yako, hawataona, wataona tu umebarikiwa tu, lakini hawatakuona tena katika zile ramani zao ama katika vioo vyao, kwa sababu Mungu alishakutoa katika madhabahu yao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi himizo langu ni kwamba tuendelee kuomba ama tuombe, kwa sababu tusipoomba hakuna siku tutasonga mbele. Na kulingana na kichwa changu cha mahubiri leo, nimehubiri kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Nimekuwa na changamoto maybe katika kihuduma. Unaweza mahali kwa mimi natoka ni watu wa dini. Tulizaliwa katika Katoliki. Na wakati nilikuwa nikitoka tu hapa nikienda nyumbani, ama wakati kabla sijakuja huku, nyanya yangu alikuwa ananiambia, alikuwa anasema na anatuambia sote kwamba hakuna kanisa ambayo ilikuja ya kwanza, kanisa ni Katoliki peke yake. Hao wengine wote hakuna kanisa. Na siku moja sister yangu, cousin sister yangu mwingine akajitolea, akaenda akakuwa usista. Akaendelea vizuri na masomo yake, tukaenda tukasherehekea akipokelewa kama sister. Lakini alipopokelewa kama sister hakumaliza hata mwaka. So ikawa anajiuliza maswali, akatoka. Ikawa anajiuliza maswali, huyu ameenda usista. Huyu ndio angekuwa kama watchman wa familia, lakini ametoka. Shida ni nini? Wakati nilikuwa ninajiuliza hivyo, siku moja nikawa naota ati niko nahubiri, niko nasoma neno katika ndoto. Nikajiuliza maswali, nikasema kama yule alitoka, yeye ndo angekuwa watchwoman wa familia na alitoka. Na mimi Mungu maybe anataka kunifanya kuwa watch lady wa familia kupitia kwake ama kupitia katika kuhubiri huku kwenye nimeona. Naomba Mungu anitie nguvu nikaweze kuhubiri, nikaweze kufanya nini? Nikaweze kuwa watchwoman wa familia. Lakini wakati nilipotangaza tu hivyo, kulikuwa na pingamizi nyingi sana. Unaweza kaa venye tuko tu hivi katika kanisa, unapoenda nyumbani unapata shetani amechukua sura ya muumini mmoja hapa, anakuletea katika ndoto, ati maybe unajiota huko unahubiri huku na anakuja na anakutoa. Na nikawa najiuliza maswali. Sasa before ni kuwe na niombe Mungu anipe ufunuo, mbona nasema huyu mtu mbona ananipiga vita? Mbona hataki mimi nihubiri Injili? Lakini kuja kugundua ikawa ni kwamba ni madhabahu ya nyumbani ambayo iliyomtoa huyo sister yangu katika usista ndio pia mimi itaka kunifinyilia nisifanye nini, nisihubiri Injili. So unaweza mlaumu mtu hapa, unasema maybe amekuwa kizingiti kwangu, hataki nisonge mbele, lakini piga ramani mahali ulitoka, ni kitu gani kiko katika familia. Bwana Yesu asifiwe. So wakati nilipojua hivyo, so nikiona tu sura ya mtu maybe imeletwa katika usingizi, Maybe akawa ananipinga nisifanye kazi ya Mungu. Najua tayari ni huko nyumbani wametumia tu sura ya mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. So naombea mtu siku ya leo, omba Mungu akaweze kukufunulia. Maybe uko na kitu kikubwa unatakana ufanyie Mungu, lakini kwa sababu ya hizo pingamizi za nyumbani zimekufinyilia chini. So wewe utaendelea kubaki tu hapo. Wewe hujui kama Mungu alikuwa amekuandalia makuu, na unapopita hizo pingamizi utasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu changu cha tatu ni Genesis 31. Kuanzia mstari wa kwanza, pia nayo ni ndefu.
Mwanzo 31 kuanzia penyewe. Basi Yakobo akasikia maneno ya Bwana ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hakumtazama vema kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba yako, baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake. Akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumuacha kunidhuru.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni Yakobo ambaye alikuwa ameenda kwa mjomba yake Laban. Ukisoma hiyo historia ya Yakobo kwamba alikuwa ameenda kwa mjomba yake Laban, wakati alikuwa ameenda kwa mjomba yake Laban, hata alikuwa anataka kumuoa Rachel, na wakati anataka kumuoa Rachel, ati akafanya kazi kwa miaka 7, na badala ya kupewa Rachel akapewa Lea. Wakati aligundua kwamba amepewa Lea, akafanya nini? Akaendelea tena kufanya kazi miaka 7 kwa sababu ya Rachel. Maybe kuna mtu mahali hapa amefinyiliwa miaka nyingi. Unataka kufikia baraka zako, lakini mtu amekupinga. Unataka kufikia baraka zako, mtu ya stumbling block ama ukuta, huwezi songa mbele. Sasa wakati Yakobo alivyokuwa katika nyumba ya Labani, ati watoto wa Labani wakaona, wakasema kwamba Yakobo alikuwa amefanya nini? Yakobo alikuwa amechukua mali yao yote. Sikia hivyo, ati pia akaona pia Labani mwenyewe hakumwangalia vizuri. Lakini wacha niambie mtu siku ya leo kwamba inaweza kuwa wewe ni nyota, uko na baraka, lakini kuna watu wanakufinyilia. Wanajua tu, wamekuona, wameona nyota yako tokea mbali, kwamba wewe ukiwa muombezi mkuu ama muombezi, mtu mwenye anaomba sana, unapopita utaingia katika baraka zako, lazima kutakuwa na pingamizi. Hawa watoto wa Labani walikuwa wameona ya kwamba ama Labani mwenyewe alikuwa ni kama pingamizi kwa Yakobo, lakini Mungu alikuwa amemjua Yakobo na alikuwa kama nyota, kwa sababu chochote alichokuwa akifanya katika nyumba ya Labani, ati kupitia kwa mikono yake Labani alikuwa ametajirika. Ndio.
Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa.
Ati wakati Labani alikuwa, Yakobo alikuwa akimchungia Labani, na Labani akamwambia, wakati alitaka kumpea mshahara, after ashampea mabibi, alitaka kumpea mshahara, akamwambia kwamba wanyama wenye ambao watakuwa wanazaa madoadoa watakuwa wake, na walio Watakuwa mshahara wake. Wanyama wote wakazaa madoadoa. Bwana Yesu asifiwe.
Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia.
Ati walipo Labani aliposema ati wanyama wote wanao ambao wako na mistari mistari ati watakuwa mshahara wake, ati wote wanyama wote wakabadilika wakazaa hiyo wa milia milia, kwa sababu Mungu alikuwa na Yakobo.
Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatufundisha nini hapa? Unaposoma ama unapoomba Mungu akupe ufunuo, Biblia inatufundisha kwamba wakati Labani alikuwa amemwambia wenye madoadoa watakuwa wako, wenye milia watakuwa wako, ati Mungu akabadilisha wote wakazaa kulingana venye Labani alikuwa amesema. Na ikawa ukiangalia katika mstari ati malaika wa Mungu before hiyo 11 mstari wa 10, ati ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto. Ati katika maisha yako akainua macho yake katika, natazama mabeberu waliopanda hawa wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo, nikasema mimi hapa. Akasema, inua macho yako ukaone beberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutenda Labani. Sasa kuwa mwenye aliyokufinyilia amekufinyilia, yeye ameona ya tayari kwamba wewe katika maisha yako utaishi maisha mazuri. Hata wewe mwenyewe Mungu anatufunulia sana katika ndoto. Ukiomba tu vizuri, Mungu anaweza kukufunulia maisha yako utakuwa mtu aina gani. Ndio Biblia inatuambia kwamba yeye aliona katika ndoto kwamba wote ambao walikuwa na marakaraka walikuwa wake, walikuwa na milio walikuwa wake. Hata wewe pia Mungu amekufunulia unaweza kuwa mtu aina gani. Lakini kwa sababu hizo pingamizi unashindwa hata kuomba ufikie hatima yako, kwa sababu hiyo pingamizi za kifamilia ama madhabahu ya kifamilia, ama maybe kuna mtu kama mchawi ama mganga ama mrogi ameona maybe wewe ukipita hapo utasonga mbele. Sasa wewe akikufinyilia, unajua sasa pia yeye hataki usonge mbele, anataka uone ukihangaika. So usipong'ang'ana katika maombi bado utabaki hapo, hutafikia yenye umeona katika ndoto, kwa sababu ile maisha yenye iko in the spirit ndio inafaa ufikie, sio ile maisha yenye unaishi. Chochote unacho maybe umeona ukidrive gari, hiyo ni yako, inafaa uiombee. Umeona ukiishi katika nyumba ya ghorofa, hiyo ni yako, inafaa uiombee. Wewe mwenyewe usipoomba utabaki tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa.
Biblia inasema kwamba yeye ni Mungu wa Bethel. Bethel inamaanisha promise, promises ama inamaanisha ahadi. So unapokuwa katika maisha yako, Mungu ameahidi ama promises nyingi katika maisha yako. Jamaliza kama kanisa. Mungu ameahidi promises nyingi katika maisha yako. Ni wewe mwenyewe ufanye juu chini vile utakapozifikia. So wakati Mungu aliona kwamba Yakobo amefinyiliwa na akamwambia,
Raheli na Lea wakajibu
rudi nyuma kidogo.
13, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri.
Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Raheli na Lea wakajibu wakamwambia, je, umetupakia sehemu au urithi katika nyumba ya baba yetu? Hakutufanya kama wageni, maana umetuuza, naye amekula fedha zetu kabisa. Maana mali yote ambayo Mungu amenyang'anya baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na ya wana wetu. Basi yote Mungu aliyokuambia uyafanye, yote ambayo Mungu alikuambia uyafanye. Ndipo Yakobo akaondoka, akapandisha wanawe na wakeze juu ya ngamia, akachukua wanyama wake wote na mali yake yote aliyokuwa amepata na wanyama aliyopata katika Padanaramu, ili afike kwa Isaka babaye katika nchi ya Kanaani. Basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya ya kondoo zake, na Raheli akaviiba vinyago vya babaye. Yakobo akamhadaa Labani Mshami, kwa kuwa hakumwambia ya kwamba anakimbia. Basi akakimbia yeye na yote aliyokuwa nayo, akaondoka, akavuka mto, akaelekeza uso wake kwenda mlima wa Gileadi. Hata siku ya tatu Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia. Akatwaa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7, akampata katika mlima wa Gileadi. Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala shari.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatufundisha nini katika kitabu hiki? Ati wakati Yakobo alikuwa ameambiwa atoke, Labani alikuwa ameenda kunyoa kondoo zake. So wakati Yakobo alikuwa anatoka, Labani hakujua. Akamaliza siku ngapi? Siku 3 kama hajui kwamba Yakobo hayuko. Niko ninasema nini? Niko ninasema tumeanza kwa kusema ya kwamba umefinyiliwa na waganga, umefinyiliwa na wachawi, maybe katika madhabahu yao wameweka sura yako, huwa wanakuinda. So katika hiyo vio zao, wakati wako katika hizo mikutano zao huwa wanakuona hapo. Lakini kupitia kwa maombi, unapoomba, unapofunga, venye tumesema kuomba, kusacrifice na kutumika, ati siku moja utapata tu Mungu ameshakutoa katika hiyo madhabahu yao, hiyo picha yako imetolewa pale. Imagine Yakobo alitoka siku 3 kabla Labani hajajua. Na Biblia inatuambia kwamba wakati alitoka, alipogundua siku ya 3 kwamba Yakobo hayuko, na akaamua kwenda kumtafuta yeye na ndugu zake. Alitembea siku ngapi? 7. Ndio akampata Yakobo akiwa ameweka hema zake hapo. Na wakati alikuwa anamtafuta, ati Mungu akamuonya Labani. Mstari wa 24. Ati Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. So wakati Mungu anakutoa katika hiyo madhabahu ama katika hizo picha zao, wakati wanapokutafuta, vile tulivyosema kwamba katika neno letu la pili ambayo ilikuwa ni Kutoka 14, ilikuwa imesema kwamba wakati wana wa Israeli walipoona Wamisri wanaofuatia, wakaona kwamba wamekuja kuwapiga, lakini Mungu akatoa malaika zake mbele pamoja na ile nguzo ilikuwa inaongoza ikawaweka nyuma. Hapa pia tunaona ya kwamba ati Mungu Alimwambia Labani, usijaribu kumwambia neno lolote mbaya. Bwana Yesu asifiwe. So unapokuwa umetolewa katika madhabahu yao, katika kambi zao, katika mikutano yao, katika vio zao, hakuna siku mchawi tena atakufikia. Ndio utalala siku mwenyewe ufanye nini? Urudi nyuma. Lakini ukiwa umetolewa katika hiyo madhabahu yao, Mungu ametuahidi ahadi mbalimbali katika hili neno. Tumeona na neno la kwanza ambapo Hezekia alipeleka wasia wake ama yenye alipewa akapeleka kwa madhabahu. Wakati alipoomba Mungu akamtetea. Tunaona katika neno la pili kwamba wakati wana Israeli walikuwa wanataka kufikia wakati wa Misri wanataka kufikia wana wa Israeli, Mungu alitoa malaika zake na nguzo ya moto ilikuwa ikiwaongoza ikawapeleka mbele, kuzuia nyuma, kuzuia wasiwafikie. Tumeona katika hili neno la tatu pia Mungu alimkanya Labani asijaribu kumdhuru, kumwambia neno lolote la kumdhuru. So katika maisha yetu siku ya leo, naambia mtu siku ya leo na nazidi kukutia moyo ya kwamba unapoomba wewe kama Mkristo, unapotegemea Mungu, tegemea Mungu na moyo wako wote, kwa sababu ametuahidi ahadi mbalimbali. Usichanganye. Ukichanganya Mungu hatakuelewa, lakini ukimtumainia tu Mungu, unaweza mwambia hata kweli Mungu kweli, hata wewe unanijua, unanielewa, nimefanya hili na hili, nimejaribu, hata Mungu mwenyewe atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. So omba kwa nguvu, kuwa muombezi. Vile nimesema katika kitabu cha Mathayo 26 ya kwamba tumeambiwa tuombe tusije tukaingia majaribuni. Usipoomba majaribu yako kila wakati, hata ukitoka hapa kwa gate unaweza pata majaribu, maybe uanguke tu. Hiyo si ni jaribu ama nini? So omba kila wakati usije ukaingia majaribuni. Na Biblia inatufundisha kwamba Yesu alikuwa anaomba usiku kila wakati. Yeye alikuwa anaomba tu usiku na mchana anafanya miujiza. So pia omba, jitahidi hata usiku wa manane, amuka omba. Maana huu usiku wa manane ndio unakuwa usiku wa giza ambao unatumika sana kuiba nyota za watu. So jitolee, amuka saa 6, saa 7, saa 8, omba. Saa 6, saa 7, saa 8, omba. Siku hizi Wakristo wengi walishagundua kwamba saa 9 ndio masaa ya kuomba. So ukiomba hiyo saa 9 kuna congestion. Afadhali uamuke mapema, omba kabla wengine hawajaomba. Nyakua baraka, ambia Mungu baraka zote. Mungu leta. Na Mungu anafungua njia. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia Mungu, maybe kuna maroho zenye zinatumwa tu, maroho chunguzi, monitoring spirits. Zinakuona kidogo umepata tu pesa, unashtukia kwa ndoto unaota umeanza kugawa pesa. Hiyo ni roho ya umaskini tayari, huku unarushiwa. Unatumiwa na hizo mapepo za kwenu. Ama maybe mtu ameona kwamba utakuwa na pesa. Mtu amekuona maybe ama usiku unajiona umekuwa mgonjwa. Hiyo pia ni roho ya umaskini wenyewe una uko unafanya nini? Unarushiwa. Unaona uko mgonjwa, kesho asubuhi ukiamka unapata kweli uko mgonjwa. Hiyo ni roho ya umaskini, kwa sababu isipokuwa ni roho ya umaskini sitatoka, lazima utaenda hospitali. Ile pesa labda ungetoka ukufanyia nayo kitu ya maana, unapeleka hospitali. So usiku, wakati unapo usiku ndo kuna vita, usiku ndo kuna pingamizi, usiku ndo madhabahu ya giza inapoinuliwa. So unapoomba Mungu, muombe akupe roho ya uombezi, moto wa uombezi ambaye hakuna mchawi wala mganga wala adui anaweza zima huo moto. Utaweza kushinda hayo majaribu, kwa sababu tumesema ya kwamba usiku ndio kuna pingamizi nyingi. So jitolee tu, take a 1 hour usiku, omba. Hiyo maombi itakubeba hata wakati itakapokutoa katika ile limit ya kifamilia venye tumesema tangu mwanzo, ama itakapokutoa katika madhabahu na ya wachawi na waganga, wewe mwenyewe utajua. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kumalizia kwangu, Biblia inasema katika Isaiah 41. Isaiah 41 mstari wa 22, 21 I mean. Ati haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Tumejifunza mambo mengi na tumeelewa kwamba Mungu anaweza kututetea.
Ni asubuhi ya leo tumesema kwamba leo tunapigana vita vya kimadhabahu. Biblia inatuambia hapa katika Isaiah 41 tukaweze kuleta hoja zetu. Ni kitu gani kinachokuhangaisha? Ni kitu gani kinachokusumbua katika maisha yako? Ni wakati sasa uingie mbele za Mungu, ambia Mungu, umeona watumishi umepewa muda ukaweze kujigundua. Na unapopewa muda wa kujigundua, ati kunakuwa na unapopewa muda wa kujigundua katika maisha yako, ati ni karakta yako inatengenezwa. Maybe Mungu anaweza kukuinua, Mungu hawezi kukutoa tu hivyo, ama Mungu hawezi kukubariki tu hivyo kama hujapitia majaribu. Lazima karakta yako itengenezwe. Unaweza inuliwa hapo, uanze kupita hapo, unatukanyaga, huwezi salimia watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima karakta yako Mungu atengeneze. Ndio kusema nilipitia hii na Mungu amenibariki. Hata yule najua anapitia kama venye nilipitia, lazima atasaidia yule. Hiyo ni karakta yako yenye Mungu anakutengenezea, kwa sababu usije ukabarikiwa kabla hujaona shida ukaanza kutukanyaga hapa. Ya pili, anaangalia your faithfulness ama trust yako iko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, mtu anaweza ona tu Mungu anachelewa na anashika njia ya kutafuta venye haviko, lakini Mungu ujue kama Mungu anapima nini? Your faithfulness. Anataka umjue, anataka kujua kwamba unamtii yeye peke yake kweli, unamtambua yeye peke yake kweli. Na ya tatu, patience, kungoja kwako. Labda umeona umengoja sana, lakini kumbe kuna kusudi. Kungoja kwako ama kuchelewa kwako kuna kusudi. Yaani kungoja kwako kuna kusudi. Ndio at least Mungu akikubariki pia unachunga venye umepewa. Kwa sababu Mungu ni mtu mwenye anaweza barikiwa na anatumia vibaya vibaya. Kutumia vibaya hivyo, hiyo si Mungu amekubariki. Kwa sababu ukibarikiwa utatumia vizuri na utasaidia wengine, utajenga, utafanya kazi ya Mungu, utasaidia wasiojiweza. Na hiyo pesa ama hizo baraka utatumia vizuri. Na kitu ya tatu, humility. Anakufundisha uvumilivu katika maisha yako. Unapoona kwamba vitu zinachelewa, Mungu anakufundisha ukaze kuwa mvumilivu. Anakuangalia, unaweza vumilia kweli ama wewe ni yule wa haraka haraka, mbio mbio. Washakwambia waombe sijui wako wapi, washakwambia kuna mganga yule mkubwa sijui wapi, umetoroka umeenda. Sasa pitia kwa hiyo kungoja kwa ama kupitia kwa Mungu kuchelewa, anakufundisha humility. Na ingine ya mwisho, anakufundisha forgiveness. Mtu mwenzako anaweza tumika kama kikwazo tu. Na labda wewe uko na hasira kama ya kwangu. Unajua mtu kama mimi nilikuwa na hasira kitambo, lakini nashukuru Mungu anaendelea kuishusha. Ilikuwa huwezi nifanyia kitu na niache, lazima tu nitakuface na nimalizane tu na wewe ndio roho yangu itulie. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kwa kusoma neno ameweza kupunguza hasira. So Mungu anakufundisha kusamehe. Kuna wengine wana roho ngumu hawawezi samehea. Na usiposamehea hiyo pia ni mtihani yenye Mungu amekupatia. Kwa sababu yeye amesema samea mara 770. Imagine 7 times 70 hiyo ni mara ngapi kwa siku? 490 mara 490. So inafaa usamehe. Ndio Biblia inafundisha siku ya leo. So tunapoamka tumeambiwa katika Isaiah 41 kwamba tukaweze kuleta maneno yetu. Asema Bwana, leteni hoja zenu zenye nguvu. Ni kitu gani kimekufinyilia? Ni madhabahu gani yamekufinyilia? Mwambie Mungu siku ya leo. Amesema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu asiloliweza. Lote inawezekana. Ni imani yetu tu ndogo. Imani yetu tu ndogo ndio tunaona kwamba hatutendewi. Biblia inasema katika John 14:14, atuombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. So ameweza kutupea mamlaka, ameweza kutupea mamlaka kila kona ama kila mahali katika Biblia. Imagine anatuambia tuombe lolote kwa jina lake na tutapewa. So unapoamka asubuhi, unapoamka ukiomba Mungu, Biblia inasema katika Proverbs 18:10, Jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Amuka, kimbilia jina la Yesu, yeye ni ngome imara. Ukimkimbilia utakuwa salama, bora tu utaje jina lake, kwa sababu hizo ndio silaha za Mkristo. Jina la Yesu, neno la Mungu na damu ya Yesu. Hizo ndio silaha peke yake za Mkristo. Unaweza taja taja majina mengi huko tu hapa venye watu wamezoea. Umefanyika kitu kidogo, umetaja mama yako. Mama yako sio kitu. Tumeambiwa jina la Yesu ndio ngome imara. Unaweza maybe ulikuwa unaenda kuanguka kwa pikipiki na unataja mama yako, unaweza anguka hapo na ukaumia, lakini kutaja jina la Yesu anaepusha huko kuumia ama huko pikipiki iwezi anguka. So ukikuwa katika maisha, tegemea Mungu, taja Mungu, taja Yesu. Tumeambiwa kwamba hilo jina ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Kimbilia jina la Yesu siku ya leo, kimbilia jina la Yesu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuamka.
Asante Baba.
Asante kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Umesema katika neno lako kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, kuna jambo gumu linalosiloliweza. Baba, kweli Mungu wangu, tumeona kweli inawezekana kwako. Umetetea watumishi wako Baba. Tazama Mtakatifu, hata sisi asubuhi ya leo tunanyenyekea tukikuomba Baba ukapata kututetea. Tunakuomba, tunanyenyekea Baba ukaweze kututetea. Baba, simama pamoja nasi, nenda pamoja nasi, kila mmoja mmoja unajua hitaji lake. Tunaomba Baba ukaweze kukutana na anga hii Baba, kutana na hitaji la kila mmoja mmoja, liitishe Roho wako Mtakatifu akaweze kutembea kwa anga ya kila mmoja mmoja. Endelea kuondoa kila kizuizi kinachomzuia kusonga mbele, endelea kuondoa kila mlima unaomzuia kusonga mbele, endelea kuondoa kila madhabahu inayomzuia kusonga mbele, endelea kuondoa kila maroho inayomzuia kusonga mbele, endelea kuondoa kila mapingamizi ya kila mmoja mmoja. Baba, itisha moto wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, ukaweze kuchoma na kushika kila roho ambayo inafinyilia watu wako. Tunakamata kila roho Baba, hakuna hata moja itakayeepuka. Tunakamata kila roho katika anga hii, tunakamata kila roho inayotufinyilia, haina uwezo, haina mamlaka. Kila roho inayofinyilia watu wako Baba, tazama Mtakatifu, umesema tukaweze kuleta hoja zetu Baba, tuko asubuhi ya leo katika mbele zako. Tunaomba Baba Mtakatifu, hakuna chochote kitakachotuzuia. Pingamizi zote Baba unaondoa, madhabahu yote Jehova Mtakatifu ambayo inatuzuia kusonga mbele na kufanya kazi yako unayaondoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, unatuongoza na kupeleka jinsi upendavyo. Tufanye kuwa vyombo vya maabudu, tufanye kuwa vyombo vya maombezi, tufanye kuwa vyombo vya maabudu ili tukaweze kushinda yule shetani, tufanye kuwa vyombo vya maombezi ili Baba tukaweze kushinda majaribu yote. Baba, enenda pamoja nasi Yesu, kwa sababu ni mwaminifu. Naitisha damu ya Bwana Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, umesema damu yako ya pekee kwa ukuu wako na kutoka kwako pale msalabani, sisi sote tumepata ukombozi. Baba, laana zote zinazotufinyilia Jehova, ulifanyika laana ili tukaweze tukakombolewa. Baba, wewe ulikufa msalabani kwa ajili yetu. Baba yangu, endelea kututetea na kutupigania tukiko katika maombi ya Pasaka ya Mtakatifu. Jehova, jiwe liliondolewa katika kaburi lako ukatoka. Baba, ondoa majiwe yote yaliyotufinyilia, ondoa majiwe yote ya Mtakatifu yaliyotufinyilia katika maisha yetu. Ondoa kila ukuta Baba, ondoa kila ukuta uliozuia baraka zetu, ondoa kila ukuta unaotuzuia kusonga mbele kufanya kazi yako. Sambaratisha kila milima, ondoa kila miiba na michongoma. Baba, naitisha moto wa radi akaweza kuchomelea kila miguu Baba, kila miiba na michongoma iliyotudunga pasipo kujua. Baba Mtakatifu, yote ukaweze kuchoma kila miiba na michongoma iliyotudunga Baba pasipo kujua. Baba, choma kila miiba na michongoma ikaweze Baba kutakasa miguu yetu, tukaweze kuenenda sasa na mapenzi yako. Asante kwa sababu unastahili sifa, unastahili kuinuliwa. Jehova, umesema kwamba tukeshe tukiomba tusije tukaingia majaribuni.
Ya maisha kila mmoja mmoja. Nasema ni asante kwa kutukomboa kwa damu ya mwana Yesu Kristo. Nasema ni asante kwa kuondoa kila majiwe ulivyomwondolea Yesu jiwe lake. Baba, nasema ni asante maana umeweza kuondoa kila pingamizi, kila ukuta katika maisha yetu siku ya leo. Unatuzuia kukuabudu wewe, unatuzuia kufanya mapenzi yako, unatuzuia kufikia baraka zetu. Nasema ni asante maana Mungu umeweza kuondoa kila madhabahu, umeweza kuondoa mtakatifu madhabahu yote inayotufinyilia, madhabahu ya mababu wasiokujua, madhabahu ya mababu wasiokujua, madhabahu ya mababu waliokufa pasipo kukujua. Baba yangu, nasema ni asante maana umeondoa hizo pingamizi zote. Nasema ni asante maana umeondoa Baba Mtakatifu kila monitoring spirit zinazomonitor maisha yetu, zinazomonitor baraka zetu. Jehova, umeondoa siku ya leo. Nasema ni asante kwa sababu ni Bwana. Kila mmoja mmoja na mkabidhi mkononi mwako. Jehova, kutana na kila hitaji, kutana na kila nafsi, kutana na kila familia ambayo imewakilishwa mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Enenda pamoja nasi, usije ukatuacha, maana sisi pekee yetu hatuwezi. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wetu, ninakushukuru kwa ajili ya uzao wetu. Baba, mahali waliko wako mikononi mwako. Wacha Mungu kazi kuwa mzazi, ukaweze Baba kuwa guide, kuwafundisha, ukaweze kuwaongoza Mtakatifu, ukaweze kutenda yaliyo mapenzi yako. Asante kwa ajili ya maboma zetu Baba, unaonekana ukasema kwamba alinda ajengaye nyumba pasipo kufanya kazi bure. Baba Mtakatifu, nasema ni asante maana Mungu unaenda kulinda boma zetu, unaendelea kuonekana kwa sababu ni Bwana. Asante kwa ajili ya mandoa zetu na familia zetu. Jehova, unaonekana unatawala vita vyetu, unapigana, maana ni Jehova Nisi, Mungu mwenye vita. Baba Mtakatifu, nasema ni asante kwa walio wagonjwa, maana Mungu unaenda kuwaponya, maana ni Jehova Rafa, Mungu unayeponya. Nasema ni asante Mtakatifu kwa waliofinyiliwa, ukasema kwamba ni Jehova Redeemer, Baba mtetezi. Baba, nasema ni asante maana umetetea wote waliofinyiliwa, umetetea wote waliofungwa na hali mbalimbali, umetetea wote waliofungwa na minyororo mbalimbali. Baba, umewatetea siku ya leo. Asante Mtakatifu kwa sababu ni Bwana. Nasema wewe ni Jehova El Shaddai, Mungu wa vyote. Baba, nakushukuru kwa sababu ni Bwana. Endelea kutupatia sawa sana mapenzi yako, maana umesema ni Jehova Jireh, Mungu unayepeana. Endelea kupea kila mmoja mmoja tamanio la moyo wake. Asante kwa sababu unastahili sifa, unastahili kuinuliwa. Enenda pamoja nasi Yesu, kwa sababu ni Bwana. Onekana katika nyumba yako ya sala, takasa madhabahu haya, yalinde, yatunze. Baba, naomba ukaweze kushusha malaika zako watenda kazi, wakaweze kushika doria usiku na mchana kwa ajili ya madhabahu haya, wakaweze kunena ulinzi mkali kutoka juu. Baba, tunaomba divine security katika madhabahu haya, tunaomba divine protection katika madhabahu haya, tunaomba divine covering katika madhabahu haya. Baba, shuka takaweze kutawala kwa sababu ni Bwana, maana madhabahu haya ndio imebeba mioyo yetu, imebeba maisha yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, maana ulimjua na ulimtambua. Baba yangu mtakatifu, nasema ni asante, maana Mungu umeendelea kumtumia na kumtetea na kumpigania. Simama pamoja naye mahali aliko Baba, mtie nguvu. Baba, endelea kumfunga mshipi wa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya familia yake pia na iweka mikononi mwako, endelea kukutana na mahitaji yao kwa ajili ya wewe mwaminifu. Asante Mtakatifu kwa ajili ya watoto wake, maana neema yako inaweza kuwatosha watakapoingia kwa rudipo. Baba Mtakatifu, unakuwa pamoja nao. Asante kwa ajili ya boma lake Baba, unadumisha ulinzi mkali utokao juu. Baba, nasema ni asante kwa wana Revival kokote waliko ulimwengu mzima, unaendelea kuwalinda na kuwatunza na kuwapigania. Baba, simama pamoja nao na nenda pamoja nao, na kushukuru kwa sababu wewe ni Bwana, bali kwa nguvu na uwezo na mamlaka uliyotupa Baba, tunaenda kinyume kwa nguvu zote za giza, tunapinga kila madhabahu, tunapinga kila miungu ya Baali na Ashera, tunaangusha kila ufalme, kila usultani, tunaangusha kila majini na mapepo yanayotumwa kinyume na maisha yetu, tunaharibu kila maroho ya kutuma ya kujituma, tunaharibu kila monitoring spirit zinazotumwa kuvunja vunja baraka zetu, zote tunang'oa, tukielekeza kuzimu, zinapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaangusha mtakatifu kila mapepo, majini, mizimu inayojibadilisha katika maisha yetu kuonekana kama watu tunaojua. Baba, tunapinga hizo maroho, tunaangusha kila nguvu za kuzimu, ikapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, onekana, tawala, tamalaki, endelea pamoja nasi kwa sababu ni Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo Baba, endelea kuonekana kwa kila kipindi. Asante maana Mungu unaweza, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba kuamini.
Mama, ninaomba msaada wa Roho Mtakatifu. Baba, niwezeshe nikaweze kutenda mapenzi yako. Nipungue Jehova, Baba ukaweze kuongezeka. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao umeletwa katika nyumba yako. Baba yangu, haujaletwa na mwanadamu, bali umeletwa na Roho Mtakatifu. Pokea sifa ujumbe huu unapozambaa katika mioyo za watu wako. Pokea sifa maana ni mfalme. Pokea utukufu maana ni Jehova. Pokea sifa maana ni Baba. Baba, kazi hii yote iko mikononi mwako.
Asante Baba yangu, sifa na utukufu zote ni zako, ni kwa Yesu Kristo Bwana mwombezi wetu. Piga Bwana makofi mazuri. Piga Bwana makofi tena. Mara ya tatu, piga Bwana makofi mazuri. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hiyo. Nitaomba utulie katika kusimama kwa sababu niko na muda mchache zaidi. Nataka kushukuru kwa ajili ya ujumbe. Asante Mama Caroline, Mungu akuinue kwa sababu kila jambo linafanyika kwa makusudi ya Bwana. Bwana asifiwe. Hakuna vile tunaweza kusonga bila kutambua madhabahu yako. Hakuna. Lazima utambue madhabahu yako ndiposa uweze kusonga. Neno la Bwana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anamwambia Musa aweze kunena na wana wa Israeli ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa mali zako zote. Je, wewe unampenda Mungu? Je, unampenda Mungu? Uliza jirani kama anampenda Mungu. Muulize kama anampenda Mungu tena. Uliza jirani kama anampenda Mungu. Kwa sababu mnenaji amenena juu ya madhabahu, na madhabahu naamini ya kwamba ndio Mungu. Mungu ndio madhabahu. Bwana asifiwe. Madhabahu si ya mwanadamu. Kwa hivyo kama humpendi Mungu, wewe sahau vita vyako kushinda, sahau. Katika maisha yako sahau, breakthrough sahau, kwa sababu lazima utambue madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hatuko waaminifu katika madhabahu. Madhabahu ni yako lakini hauiamini. Madhabahu ni yako lakini hauiamini. Unafanyiwa ibada kama hii na kesho unaenda kutafuta dawa, unatafuta waganga, unatafuta mailisi. Na unasema umeenda church. Vita vyako hautashinda. Watu wengi hawaservice madhabahu yao. Waganga wanaamkua madhabahu masaa mapema, usiku masaa saa 8, saa 6, saa 5. Lakini Mkristo mwenye anataka Mungu ampiganie, yeye huservice madhabahu akiwa Sunday peke yake. Anasoma neno la Mungu akiwa katika ibada, anaomba akiwa katika ibada, lakini siku zingine ako kwa shughuli. Vita sahau. Service madhabahu yako. Jambo la tatu, nyenyekea. Ukiona mganga akienda kwa miungu zao, wanainama, wanashujudu, wanaanguka. Lakini Mkristo Mpentekoste hata kuinama kanisani hawezi, hata kupiga makofi kanisani hawezi, hata kuimba hawezi, na anataka Mungu ampiganie vita. Sahau. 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 Kwa hivyo mambo matatu yenye mnenaji amesema yazingatie, ndiposa tuweze kupata mfano kama wanabii Ezekieli, Isaya, kina Musa, kina Elia, ya kwamba wanaita Mungu mwenye wanajua, wanamservice, wanafanya service yake kila wakati, wanamwendea, wanamwamini. Kuna mambo manne kuongezea kwa matatu ambayo yanasababisha Mkristo wa sasa kukosa tumaini. Jambo la kwanza ni kutosheka. Jambo la kwanza ni kutosheka. Uliomba unataka nyumba, uliomba unataka mtoto, uliomba unataka kazi. Vile ulipata kazi, vile ulipata nyumba, vile ulipata mtoto, ukatosheka, ukarelax, ukasema wacha nipumzike, niliomba sana, nililia sana. Sahau kushinda vita. Sahau kushinda vita. Sahau kushinda vita. Kutosheka. Wakristo wametosheka. Hata mwingine amechoka kusimama, anasema pastor huyu bwana ananipandisha. Wengine wametosheka hata kusimama. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba usitosheke, maana safari karibu. Sisitiza kama vile mnenaji amenena juu ya Yakobo. Yakobo amepewa mtu ambaye hataki.
Lakini hakutosheka, hakuridhika, kwa sababu moyo wake ulitaka vingine. Aliendelea kutumikia ango yake zaidi tena miaka, ndiposa akapata alichotaka. Kwa hivyo ukiwa katika nyumba ya Bwana usitosheke. Ambia jirani usitosheke. Ambia jirani usitosheke. Jambo la pili ambalo linafanya Mkristo hawezi songa mbele, discouragement. Discouragement. Yaani mtu anakudiscourage, anasema hili haliwezekani. Anasema wewe mama unaweza simama mbele ya watu hubiri, haiwezekani. Discouragement imeua maono ya watu wengi. Hauwezi endesha, hauwezi miliki. Discouragement. Ambia jirani discouragement. Inafanyika si kwa maadui, si watu wa ulimwengu, ni watu wa kanisani, wale ambao tunashiriki pamoja nao. Na katika Biblia tulipata watu ambao walidiscourage wengine, kama wale ambao walienda nchi ya upelelezi. Tunapata katika kitabu cha Numbers, wakasema huko watu ambao wako huko ni wazito, ni warefu, wana nguvu, hatutaweza. Na hali watu hao wamekalia miliki zetu. Hata wewe vile vile utakuwa discouraged na Mkristo mwenzako ya kwamba haiwezekani, dada wachana, ya kwamba hata Pombotani haitaweza mambo yako, enda kwa waganga. Utakuwa discouraged, ambia hata ndoa yako haitasimama, jaribu Uganda, jaribu Nigeria, utaambiwa tafuta matembe, tafuta madawa, tafuta shindano. Utakuwa discouraged. Utaambiwa hata na mtu ambaye hukujua kama ataweza kusema jambo hili. Discouraged. Discouraged. Jambo la tatu ni opposition. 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 Watu ambao watakuja wakasema sisi tuko mrengo huu, fanya uamuzi twende mrengo mmoja. Sijui kama jambo hili limekufikia, kwa sababu nasikia kuomba, muda wangu unayoyoma. Sijui kama umepitia mambo kama haya, ya kwamba yule ambao umemwendea akusaidie, yeye ndiye anakufikisha moyo, yeye ndiye anakupatia plan B, yeye ndiye anasema ulifanya matope. Inua tu mikono yako mbinguni kwa Baba. Unaweza anza kuongea, unaweza anza kuongea na Mungu katika hiyo hali. Nehemia akapata opposition katika kitabu cha Nehemia. Hakutarajia utabadilishiwa kama wale wanawake ambao walikuwa wanaishi pamoja, mmoja akalia mtoto wake akafa, akaenda kuchukua mwingine. Utabadilishiwa, lakini kama unamtambua Mungu ambaye ninamhubiri mchana wa leo, utarejeshewa, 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 utarejeshewa. Inua sauti yako katika anga. Utarejeshewa, utarejeshewa vilivyochukuliwa, utarejeshewa. Walisema hautamiliki, utarejeshewa vilivyochukuliwa na adui. Sanbalati hawatakushinda, Sanbalati hawatakushinda, Sanbalati hawatakushinda, maana unamjua Mungu, Mungu wa Yakobo, hawatakushinda. Waliotarajia kuwa maono yako 2025 hawatakushinda. Waliosimama kukupinga hadharani hawatakushinda. Waliochukua nyota yako wakaiziba hawatakushinda. Waliochukua hatima yako wakapeleka kwa waganga hawatakushinda. Oh Baba, inua sauti yako mbele za Mungu. Tunaishi maisha ambayo si yetu, tunaishi afya ambayo si yetu, ilichukuliwa na masambalati, watu wa roho chafu, watu wenye wivu, Akamwambia Lazaro, njoo nje. Bwana analilia maisha yako, Bwana analilia hatima yako iliyochukuliwa ikapeleka kwa waganga na wachawi. Ambia Bwana, ambia Bwana, ambia Bwana, ambia Bwana. Nabii Isaya inasema nikumbushe, nikumbushe, nikupe haki yako. Kumbusha Mungu katika mwezi wa nne, mwezi wa ajabu katika historia ya imani. Mkumbushe Mungu katika mwezi wa Aprili, mwezi mkubwa katika imani, katika kalenda ya Mkristo. Mwezi huu mkumbushe Bwana, mwambie Jehova, nyota yangu imechukuliwa, hatima yangu imechukuliwa, taa yangu imechukuliwa, urithi wangu umechukuliwa. Tazama watoto wangu wanateseka, wanahangaika, wamekuwa kama chokora, wamekuwa kama yatima, wake zetu wamekuwa kama wajane, hawana amani Baba, hatuoni ishara, hatuoni miujiza Baba. Angalia nyumba yako Baba yangu, ukaipiganie, ukaitetee Baba, ukaipiganie mfalme wa wafalme. Baba, ninatingiza anga, ninatingiza anga ambayo ananena mabaya, ambayo anazuilia hatima. Ninanyamazisha hiyo anga, haina mamlaka juu ya kazi hii, haina mamlaka juu ya huduma. Ninararua anga ya kuzimu kwa mamlaka Jehova aliyenikabidhi, kwa neno lako nchini ya Luka. Ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu kazi ya waganga, kazi ya wachawi. Watu wanabahatisha imani, watu wanabahatisha imani, watu wanabahatisha imani. Wanakuja kanisani, nyumbani wameweka mairisi. Wanakuja kanisani, nyumbani wana miungu. Nataka ubadilike kwa ibada hii, nataka ubadilike. Amini anaweza, amini Mungu anaweza, amini Baba na uwezo. Amini. Niombe. Baba Mtakatifu, mfalme wa wafalme, mwenye uwezo na nguvu na mamlaka, Baba, nainua mioyo hizi mbele zako Baba, zimenyenyekea miguuni mwako, zimekiri kwamba wewe ndiye Baba, uwezo na mamlaka uko mikononi mwako. Baba, uliweka misingi ya dunia, hakuna aliyekuagiza, aliyekuwa kuelekeza hakuna. Jehova, uliweka misingi ya dunia, ulitenga maji na nchi kavu, ukamuumba mwanadamu kwa mamlaka na kwa uwezo wako. Baba, hakuna jambo tunaweza kukuficha machoni pako. Utusamee matendo yetu, utusamee mawazo yetu. Watu wengine wanaenda kwa kupapasa, wengine wanabahatisha, wengine Jehova wamebadilika. Baba yangu, hawakutazamii wewe Baba. Nikiwa juu ya mlima wako Baba, ninaomba ukaweze kutusamehe. Ninaomba Jehova ukatusamehe. Ninaomba Baba ukatusamehe.
Baba, walioingia wakiwa na mapungufu Baba, kumbuka hao, kumbuka hizo nyumba, kumbuka hizo ndoa, kumbuka hizo nyumba, kumbuka Baba, ukajibu maombi yao. Asante Baba. Katika hali hiyo tukiendelea kuomba, wanafunzi wote songea mbele. Unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe usiyeshindwa. Unaweza, sema unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza Baba, unaweza, sema unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Wazazi wote inua mikono juu ya watoto wetu. Wazazi wote inua mikono juu ya watoto wetu. Ombea watoto wetu ulinzi, ombea watoto wetu uzima, ombea watoto wetu ulinzi wakipoenda mashuleni mwao wiki la kesho. Omba tu kama wewe ni mzazi, ombea watoto wetu wepesi. Omba juu ya watoto hawa, Mungu akaachilie ulinzi juu yao, juu ya maisha yao. Mungu akawafunike na damu ya Yesu Kristo. Omba juu ya watoto hawa, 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 omba juu ya watoto hawa. Waombee afya, waombee ufahamu, waombee hekima, waombee maarifa, waombee ulinzi wa Baba. Oh, asante. Baba, watangulie watoto wa Revival Prophetic Living Ministries Bwana. Asante, wacha tuombe. Baba mtakatifu, Mfalme, Mungu wetu ishie milele, Baba, tunakupa sifa, tunakutukuza, tunaliinua jina lako mbele ya madhabahu yako. Baba, ni watoto wako wamepiga magoti mbele zako kama neno linavyonena katika Injili ya Marko. Yesu ukasema, wacheni watoto wadogo waje mbele zangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Baba, tumewasongesha miguuni mwako, wamekuwa katika likizo fupi nyumbani, na sasa wiki ya kesho wanaenda mashuleni mwao. Baba, tunawaweka miguuni mwako, mlinzi mwema. Baba, ukawafunike na damu yako, ukawakumbatie Baba katika mabawa zako takatifu, watoto wote wa jamii ya Revival Prophetic Living Ministries kote duniani. Baba, tunawaweka chini ya ua lako, unawalinda Baba yangu. Tunawaombea uzima, tunawaombea afya, tunawaombea hekima, tunawaombea maarifa, tunawaombea wepesi. Neno linasema watoto wetu hawatakuwa mikia, bali watakuwa vichwa. Andiko linasema watoto wetu watakuwa viumbe hodari duniani. Jehova Baba, lifuatilie neno lako juu ya uzao wetu, juu ya watoto wetu, juu ya uzao wetu. Baba, unawainua katika ngazi ya kimataifa, unawainua katika ngazi ya kimataifa. Tunakataa kila miinuko, tunakataa kila miinuko, tunanyamazisha kila anga inayonena kinyume juu ya watoto wetu. Ninakemea kila uadui, Kila ujanja wa ibilisi, Illuminati kwa mashule, ninashika mateka, ninashika majuisi, ninashika mabiskwiti, ninashika machapati, ninashika vyakula ambavyo vinaandaliwa kwa mashule vya miungu, ninateka nyara hiyo miungu, haina mamlaka ya watoto wetu. Ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu, ninateketeza, ninateketeza, ninateketeza kila ujanja wa ibilisi, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaangusha ngome zao. Rabisha, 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 tena toka. Ninakemea magonjwa ambayo yatainuka, magonjwa ya macho, magonjwa ya vichwa, magonjwa ya macho, magonjwa ya vichwa, magonjwa ya macho, magonjwa ya vichwa. Kwa mamlaka ya Jehova ninashika mateka pepo la magonjwa ya macho, pepo ya magonjwa ya macho ninaiteketeza katika, ninasambaratisha ujanja wa shetani, maroho za maajali, maroho za maajali, ninashika mateka, ninazinyamazisha, ninazinyamazisha, ninazinyamazisha katika, ninashika mateka uganga na uchawi, wachawi ambao wanaokota makaratasi ya watoto wetu wakipeleka kwa miungu, ninakomboa makaratasi ya watoto wetu ambayo imechukuliwa, imeshikiliwa mateka. Ninatuma Mikaeli, ninatuma Mikaeli, ninatuma Mikaeli, malaika wa upanga, malaika wa moto. Ninaingia kwa shiraini, ninaingia kwa miungu, ninaingia kwa shiraini, ninaingia kwa miungu, ninashika mateka makaratasi ya watoto wetu iliyochukuliwa, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa shiraini, ninaachilia moto, ninapasua kila manyungu ambayo imeshikilia watoto wetu, ambayo imeshikilia watoto wetu, ambayo imeshikilia masomo yao, ninaachilia moto, ninapasua kila manyungu, ninapasua kila manyungu, ninapasua kila manyungu, machoka ambayo imelalia makaratasi ya watoto wetu katika Isaya 27, ninainua upanga, ninakata kila manyoka, ninakata kila manyoka, ninakata kila manyoka katika. Asante Baba, ninainua watoto hawa Baba, watainuka na wataangaza, wataangaza, wataangaza kimataifa, wataangaza hata watoto walioko nyumbani wataangaza, walioko kwa makoleji wataangaza, walioko katika vyuo vikuu wataangaza, wataangaza. Tunainua watoto wetu katika ulimwengu wa roho, utaangazia. Asante Baba, asante Mfalme, pokea sifa, maana umetenda. Watoto wanainua shule, wanaanza wiki kesho, utawalinda katika safari zao, utawalinda katika mashule zao. Shule zote ninaziakilisha mbele zako, mashule ambazo principal wanaabudu shetani, ninashika mateka, ninashika mateka mashule ambayo maprincipal wanafanya ushoga, ninaachilia Roho wa Mungu, ninawaangusha, ninawaangusha, ninaangusha ushoga kwa mashule, ninaangusha ushoga kwa mashule, ninaangusha ushoga kwa mashule, ninaangusha katika, ninayeyusha kila alama za miungu, alama za devil worship, alama zinazoonekana kwa mikono, kwa vifua, kwa miguu, kwa mapaja. Ninateketeza hizo ishara za kishetani, ninateketeza ishara ambao watoto wamejiwekea matatuu kwa miili zao, ninateketeza hizo tatuu, ninateketeza hizo tatuu, ninateketeza hiyo alama, nateketeza hiyo alama, alama za ushoga, alama za miungu, alama za Illuminati, tunaziteketeza katika. Asante Baba, maana umeinuliwa na wewe ni Mungu. Watoto wanainuka na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana mwombezi wetu.